Ninaitwa Rhoda. Namshukuru sana Mungu kwa kunipa kibali cha kukutana na Kijumbe Brand. Ni matumaini yangu watu wanaenda kusikiliza safari ya maisha yangu kupitia Banana FM. Watajifunza kitu kupitia safari ya maisha yangu. Rhoda anasema mimi nimezaliwa hapa Tanzania. Ni mtoto pekee. Yani ni mtoto, mimi nimezaliwa mwenyewe. Yani mimi niko peke yangu katika familia, wazazi wangu ambapo ni baba na mama. Rhoda anasema mimi ni binti ambaye nimekulia katika familia ambayo ni watu wanaompenda Mungu sana kabisa. Rhoda anasema mimi napata fahamu, yani ninakuwa, yani napata fahamu na kuwa ninaanza masomo yangu, kwa maana ya kwamba yani niko darasa la kwanza, darasa la pili, ninaishi na baba na mama, lakini tukiwa tupo kwa bibi na babu upande wa mama. Ndio. Rhoda anasema sasa babu na bibi ni watu ambao wanapenda sana kusali, ni watu wanampenda sana Mungu kabisa. Rhoda anasema lakini mara zote ninapolala ninaenda kulala kwa bibi, yani kwa sababu baba na mama tunaishi hapa wote familia, lakini sijawahi kulala na wazazi wangu, yani kwa maana si kulala nao kitanda kimoja, yani kwa maana ya kitanda kimoja, kwa sababu makazi ambayo sisi tunaishi hapa ni nyumba kubwa ambayo ni kwa bibi na babu upande wa mama, lakini kuna nyumba nyingine pembeni, hii ndio wanaishi wazazi. Lakini mara zote Rhoda anasema mimi nimekuwa ni mtoto ambaye nalala kwa bibi, yani niko kwa bibi tu, yani nipo kwa bibi, ninashinda na wazazi, baba na mama yangu, lakini muda wa kulala unapofika tu usiku, basi mimi naenda kulala kwa bibi. Kwa hiyo kama naelekea shule, mama atakuja huku kwa bibi. Ameamka huyo Rhoda, ameamka, chai huku. Kwa hiyo naenda kunywa chai, naonana na wazazi wangu, navaa nguo, naweza nikavaa kwa bibi ama siku nyingine nyumbani kwa baba na mama hapa, kwa sababu ni karibu, yani nyumba zinatazamana, na zote hizi ni kwa bibi na babu. Lakini ndipo hapa ambapo mimi nakulia na wazazi wangu tuko hapa. Rhoda anasema siku zinazidi kusonga mbele kabisa, na kila siku nazidi kupata fahamu, nazidi kujua kwamba hata sio tu labda wakati nasoma au wakati nimeanza shule labda ndo nilikuwa nakaa kwa bibi. Hapana. Napozidi kufahamu vitu vingi, napokaa karibu zaidi na bibi, Rhoda anasema bibi ananieleza kwamba hata nikiwa kachanga, yani katoto kadogo, yani katoto kadogo kamiezi, basi mimi nakaa kwa bibi. Mama atanihudumia, lakini kulala ni kwa bibi. Ndio. Rhoda anasema nazidi kukua, nazidi kupata fahamu. Namna ambavyo nazidi kukua ndivyo ambavyo nazidi kuuliza maswali. Rhoda anasema nikamwambia bibi, ina maana hata usiku wakati nipo kadogo mtoto huwa ananyonya. Sasa ulikuwa unafanyaje usiku kama mimi nimekuwa nalala na wewe tu bibi? Rhoda anasema bibi ananiambia, hapa hakuna kinachokosekana. Wakati unataka kunyonya basi tunakupa maziwa ya ng'ombe. Rhoda, una maswali, kwani uwezi ukanywa maziwa ya ng'ombe? Unanyonya mchana, usiku ukitusumbua tunakupa maziwa na umekuwa. Rhoda anasema, namwambia bibi, kwa nini sasa ni mtu, yani nimekuwa ni mtu ambaye nakaa huku Yani nalala huku. Kwa nini silale kule wanapokaa baba na mama? Rhoda anasema bibi ananieleza kwamba ni kwa namna kila nyumba ina ustahili yake. Unajua babako na mamako wanapenda uzungu sana. Wanapenda uzungu. Nimeona tu mimi kama bibi sirizishwi. Sirizishwi kabisa. Hao bado walikuwa wanazembea kukuhudumia. Wakati unapelekwa kliniki mara nyingi kilo zako zinapungua. Mimi nikasema kama mtu mzima siwezi kukubali. Ujana mwingi hawa. Sasa mimi mama mtu mzima niko hapa bibi. Mjukuu wangu uzidi kudhoofika. Nikawanyang'anya mtoto. Ha? Nikawanyang'anya mtoto. Mtoto ateseke na mimi niko hapa. Nikawanyang'anya mtoto. Rhoda, ndio maana nikawa nakaa na wewe. Nikamwambia mtakaa naye mchana kutwa. Lakini nataka nikae na mjukuu wangu. Ndio maana umekuwa na nguvu. Ningewaachia hao wangekuzembea zembea. Alafu ndo mtoto wa pekee. Rhoda anasema sentensi kama hii mara nyingi bibi amekuwa akinieleza. Ndio. Siku zinazidi kusonga mbele na Mungu ni mwema. Nazidi kukua kwa kimo na maarifa. Ndio. Haya, natuombea mpendo rafiki anaitwa Rhoda. Rhoda anasema safari ya maisha ikaendelea, mimi nikasoma mpaka darasa la 7. Niko hapa na baba na mama. Rhoda anasema sasa ninakuwa binti kwa nyakati hizi, na mimi ni mtoto ambaye kwa shule nilichelewa kuanza. Kwa hiyo wakati mimi nafika darasa la 7 tayari mimi ni mrefu, yani ni mrefu alafu ni binti, yani ni mkubwa. Kwa sababu nilichelewa kuanza darasa la kwanza. Ndio. Kwa wakati nafika darasa la 7 tayari nina ufahamu baadhi ya vitu. Kwa mfano, Rhoda anasema pamoja na kwamba nimekuwa nakuwa binti, lakini bado nimekuwa ni mtu ambaye ninakaa kwa bibi. Yaani ninatoka nyumbani, nitakula hapa, nitafua hapa, nitadeki, nitamsaidia mama kazi, lakini kulala nitalala kwa bibi. Rhoda anasema nakumbuka siku moja nikazungumza na mama. Hizi ni zile nyakati ambazo tunajipanga jipanga na mitihani ya darasa la 7. Rhoda anasema nakumbuka nilipata nafasi ya kuzungumza na mama yangu. Nikamwambia mama, kwa nini mpaka sasa hivi nalala kwa bibi, nakaa kwa bibi, na huku naona vyumba vipo na mimi ni mtoto pekee. Hivi vyumba vingine wanakaa wakina nani wakati mpo tu wenyewe? Mama. Rhoda anasema mama akaniambia hapana Rhoda, sasa unataka nikunyang'anye kwa bibi? Yaani nimnyang'anye bibi mtoto? Tangu mdogo bibi yako anakung'ang'ania tukampa. Rhoda anasema mama ananieleza. Nikamwambia mama, lakini sasa si tayari mimi nimekuwa binti na naweza nikakaa huku? Wakati niko mdogo mama, ni kwa sababu ya kulishwa. Bibi anasema kwamba mlikuwa wazembe eti, lakini mimi sasa hivi nakula mwenyewe, kwa nini niendelee kukaa kwa bibi? Rhoda anasema mama akaniambia hapana. Kwani kuna miba? Kwa bibi yako kuna nini? Unataka kuchukua akili za babako. Kwa bibi yako kuna nini? Rhoda anasema nikamwambia mama, kwani baba hataki mimi niendelee kukaa kwa bibi? Rhoda anasema mama akaniambia yaani akili zenu zote sawa. Hataki kabisa, yani ni tunasaidiwa lakini haoni kama tunasaidiwa. Mama, Sasa kwa nini sasa tunaendelea kukaa kwa bibi? Kwa nini tusijenge kwetu? Rhoda anasema sentensi hii naona ilimkwaza kweli mama. Mama alichukia kweli. Rhoda anasema mama alikasirika. Akaniambia nilisema kitu kile kile kama baba yako tu. Kuna miba huku, kuna miba. Kuna miba hapa, kuna miba. Kwani ukikaa kwa bibi yako kuna nini? Haya anatuambia mpendo rafiki anaitwa Rhoda. Rhoda anasema yani mada ama hoja yoyote inayozungumza kutoka kwa bibi inamchukiza sana mama. Yani inamchukiza bibi kweli kweli. Rhoda anasema lakini mimi sioni, yani sioni tofauti nikikaa kwa bibi na kukaa huku walipo wazazi wangu, kwa sababu kote ni nyumbani. Lakini huku siruhusiwi kulala kabisa. Huku alipo baba na mama siruhusiwi kulala, na ni nyumba ambayo kuna vyumba kabisa. Rhoda anasema wakati nimemaliza darasa la 7 watu walikuwa wanazungumza mambo mengi sana. Unaweza kaenda katikati ya watu ukasikia unazungumza sentensi, mtoto akashakuwa mkubwa mpaka darasa la 7 hana mdogo wake. Ndio, yani mama yani hana mtoto mwingine. Ndio. Maneno kama hayo, maneno mengi yanazungumzwa. Yani sentensi kama hizo zinazungumzwa. Rhoda anasema safari ya maisha ni ndefu, maisha yanazidi kusonga mbele. Lakini kuna kitu kila siku nakutana nacho, sentensi, maneno mapya na maisha yanasonga. Lakini katika yote niseme kitu, nikafika wakati wa kuanza kidato cha kwanza, namshukuru Mungu. Lakini katika harakati zote nizungumze kitu. Sasa naenda kuanza kidato cha kwanza. Lakini naona anayewajibika zaidi ni bibi na babu. Baba amekuwa ni mtu wa kutoa ushauri tu. Hiki kinafaa, hiki kifai. Na mara zote anayetoka nyumbani ni mama. Mama atakwenda sokoni, mama atarudi, mama atakwenda. Vikundi mbalimbali vinamfuata mama hapa vya mambo ya pesa. Vinamwambia mama kuna hiki, nataka upokee hiki, makato ni haya. Yani mzunguko wa maisha kiujumla. Uchumi wa hii familia umeshikiliwa na mama na bibi. Mara zote baba, hata babu pia ni watu ambao wanakuwa ni watu wa kutoa tu ushauri wa kukaa nyumbani. Lakini wanaopambana zaidi ni mama. Ndo nimeona kipambana kitoka kwenda kazini, yani kwa maana kufanya kazi. Ndio. Safari inazidi kusonga mbele. Hatimaye wakanikamilishia mimi nikaanza kidato cha kwanza, namshukuru Mungu. Nikafika kidato cha pili. Rhoda anasema nazidi kuwaona mambo mengi, lakini asikwambie kitu. Rhoda anasema mtu asikwambie kitu, yani moyo wangu unampenda sana baba yangu. Nampenda sana baba. Rhoda anasema nilianza kusikia maneno watu wanazungumza, hasa ndugu wa mama, ndugu upande wa mama. Wanasema babangu ni mwanaume, ni bwege. Wanatumia sentence bwege, wanatumia ni mtu wa kukaa nyumbani. Kwa nini mama anaendelea kukaa na mwanaume kama huyu, afanye kazi, kila kitu wanapambana wao? Ndio sentensi kama hizi nimekuwa nikizisikia sana, na mara zote nazisikia tukiwa jikoni, pengine tukiwa kwa bibi akiwa anazungumza na mama. Ndio nazisikia, zinaniuma kweli, zinanipa uchungu. Babangu anaitwa bwege, anaitwa lofa. Rhoda anasema nakumbuka siku hii nikamsikia bibi anamwambia mama, endelea na msimamo huo huo, huwezi kumzalia mwanaume ambaye hajishughulishi. Rhoda anatosha, Rhoda anatosha, ashakuwa binti, ashakuwa mdada, hakuna haja kuendelea kuleta shida hapa. Huko kwao ni watu ambao wajabu wajabu, hawajishughulishi.
Mwanaume anakaaje upande wa mwanamke sasa? Anakaa tu, anakaa tu, tumpe nyumba, tumpe na mke na mtoto, yani mjukuu tumlee sisi. Hapana, hakuna haja kumuongezea mtoto. Tafuta mwanaume mwenye pesa, mwanaume mwenye maisha mazuri, unaweza ukazaa naye kabisa. Mwanaume ambaye hana chochote, wa nini? Wa nini Rhoda? Wa nini sasa? Wa nini? Mara zote sentensi kama hizi bibi akizungumza, mama anakataa. Mama anasema hapana, ni mume wangu tu, ananikwaza. Kuna nyakati tunagombana, tunazinguana kweli, lakini mama, mimi naona thamani ya mume wangu ni kubwa, siwezi kumtenda ubaya, hata kama ana kitu, hata kama ana chochote. Mbona mimi sioni shida mama? Haya mambo asija kasikia masimango haya, atachukia. Mimi naona hakuna shida. Rhoda anasema, bibi anamwambia sasa kama hakuna shida mbona umzalii? Wewe mwenyewe unaweza kuta una mambo yako, mbona umzalii sasa? Ni kwa sababu hana pesa. Sentensi kama hizi kwa masikio yangu nimekuwa nikizisikia, pengine nikiwa karibu ama nikiwa mbali, zinaniuma. Kwa nini wanamtenda hivyo baba? Yaani sawa, mara zote baba anamuona yuko nyumbani, lakini maneno makali bibi anayatamka sana kabisa. Maisha yanazidi kuendelea. Rhoda anasema siku zikazidi kusonga mbele, nyakati zikazidi kusonga. Nakumbuka kuna siku nilikuwa niko hapa nyumbani, yani ambapo ni hapa hapo kote sehemu moja, yani hapa kwa baba na mama na hapa kwa bibi ni wanatazamana tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa upande wa baba na mama hapa kwenye hii nyumba nyingine wanayoishi baba na mama. Nakumbuka nilikuwa nimeketi hapa tunaangalia TV, niko na baba, lakini majira yalikuwa yamesonga kweli. Naikumbuka sana siku hii, naikumbuka mno. Naikumbuka siku hii baba akampigia mama simu, ndio akamwambia saizi mpaka sasa hivi nikufate, utaweza kuja mwenyewe? Rhoda anasema hii sehemu baba alikuwa akimuuliza mama mfate ni kama vile kituo, yani kituo ama ni kistendi ambacho wanapotoka sokoni wanashuka hapa, yani mama anashukia hapa. Sasa kwa sababu ya giza baba alikuwa anamuuliza mama amfate, kwa maana anajua kabisa kama ametoka sokoni atakuwa na pesa, na akipita hizi njia ni njia ambazo si nzuri kwa usiku. Ndiyo baba akawa anamwambia mama, sasa nikufate, maana umechelewa sana mke wangu, nikufate mama. Rhoda anasema namsikia mama akimjibu baba kwenye simu, ndio akimjibu akimwambia hapana, nitafika. Baba akamwambia unafika vipi na uko mwenyewe? Watakupora hizo pesa mama Rhoda, watakupora hizo pesa isee. Ndio Rhoda anasema, lakini mama akamwambia hapana, kuna mtu atanileta. Ndio Rhoda anasema baba alimuuliza ni nani huyo? Mama alikata simu. Rhoda anasema sasa mimi ni binti ambaye nipo kidato cha tatu sasa. Ndio nipo hapa, lakini baba alichoka. Yani baba alichoka kwa maana ani majibu mama alomjibu mimi natazama hapa hayakuwa mazuri. Yani baba kama alichukia. Ndio kaka, hata yale tulikuwa tukiyazungumza baba alikaa kimya. Ndio Rhoda anasema nakumbuka dakika ziliposonga kweli mimi kwa masikio yangu nilisikia honi ya gari. Rhoda anasema baba alitoka. Baba alipotoka akasimama hapa mlangoni. Kweli mama ameshuka kwenye gari. Akashuka kwenye gari, baba akampokea lile kapu. Rhoda anasema lile gari likaondoka. Rhoda anasema baba alikaa tu kimya, alikaa kimya, lakini mama akamwambia wakati mwingine baba Rhoda, unapoona muda unaenda kama hivi, angalia kile cha kufanya ufanye.
Inabidi Rhoda akalale. Mpaka muda huu mtoto amekaa hapa, ushampa chochote? Ashapikiwa chochote huyu? Rhoda anasema, nikamwambia mama, mimi wakupikiwa chochote kweli mama, mimi ni wakupikiwa? Nisipopika huku nimepika kwa bibi, nimeshakula, ipo sawa. Mama, wakati mwingine nataka niwe nikipika mimi huku kama unachelewa pale napowahi kurudi shule. Rhoda anasema, yani sasa hapa ndio kwa kipindi ambacho nashinda shinda hapa mpaka majira ya usiku, kwa sababu sasa nimekuwa ni binti. Kuna mambo mengi nayasikia mama akimtamkia baba, maneno ama mambo ambayo kama kumtumikisha, ndio, lakini si kama mwanzo. Yani mama kwa kiwango fulani ameanza kubadilika. Ndio, mama alikuwa chelewi sokoni, na hata akichelewa basi si kwa kiwango hiki, na mara zote baba amekuwa akimfuata mama, wanakuja wote. Lakini sentensi, maneno makali mama amekuwa akiyatamka sana kwa baba. Ndio, kwa masikio yangu nayasikia. Kwa mfano, anaweza kumwambia, tangu nimetoka mpaka dakika hii nimerudi, vyombo bado vimepangana kwenye korido. Kweli baba Rhoda, kweli nyumba ina mtu? Nyumba kweli ina mtu baba Rhoda, nyumba ina mtu. Vyombo vichafu. Vyombo vichafu. Unatafuta kikombe cha kunywa maji hakuna. Baba Rhoda, nyumba ina mtu kweli? Rhoda anasema baba anasimama, anamwambia ni kikombe kipi unachokitaka, nikusuzie, nikupe. Haya ndiyo maisha naanza kuyaona kwa kipindi ambacho nakaa hapa majira ya usiku. Mabadiliko makubwa nayaona kwa mama. Ndiyo, namna nakizungumza na baba, namna pia anavyopokea simu zake, mara zote anakwenda kuongea na simu nje. Ndio, baba anatulia tu kabisa. Haya anatuambia mpendo rafiki anaitwa Rhoda. Katika safari ya maisha yake. Ndio, hii ni simulizi nzuri sana. Pale ambapo nilipopata nafasi ya kuzungumza na Rhoda, mengi ameshare na mimi. Naamini ukienda taratibu na mimi napokupeleka taratibu, basi kuna kitu kikubwa utajifunza katika safari ya mpendwa wetu anaitwa Rhoda.
Yamenikuta na Kijumbe Brand.
Rhoda anasema siku zikasonga, Mungu ni mwema. Kwa upande wangu mimi kuhusu masomo yangu, Mungu ananionekania, namshukuru sana, nakwenda vizuri. Nimemaliza kidato cha 4 na matokeo yakatoka, nimefanya vizuri katika masomo yangu. Ndio, nimepata nafasi nzuri, kwa maana nyingine niseme nimepata daraja zuri sana. Kwa hiyo nakwenda kidato cha 5, Mungu amezidi kunipa kibali. Ndio, nikafika mpaka kidato cha 6. Rhoda mimi nimefanya vizuri. Ndio, ikafika nyakati sasa kwa ajili ya kuelekea sasa chuo. Rhoda anasema sasa ni binti, ni binti, lakini maisha ya hapa nyumbani yote yapo kwenye akili yangu. Baba anateseka kwa nyakati zote nazosoma, kwa nyakati zote mpaka nimefika hapa chuo, naelekea chuo sasa. Baba, namwaza baba kabisa, kwa sababu kuna nyakati ambazo niko hapa nimekuwa faraja kwa baba yangu, nimekuwa mtetezi kwa baba yangu. Pale mama anapomkwaza, pale bibi anapozungumza maneno makali, mara zote nimekuwa karibu na baba kumtia moyo. Rhoda anasema bibi na babu ni watu ambao wanapenda sana ibada, lakini maisha ambayo wanaishi hapa bibi, hasa hasa bibi na mama pia, yani huwezi kuamini ni watu ambao unawakuta kanisani wanaimba, watu wanaomba, yani maisha yaendani, yani maisha yao wanayoishi hayaendani na mambo yao Wanajiita kwamba ni watu wa Mungu, hasa bibi. Bibi ana maneno makali sana ya kichini chini, ana maneno ya kuumiza kabisa. Baba anayapita yote. Nimekuwa nikimfikiria sana baba yangu, na ni kwa nini baba hafanyi kazi? Ni kwa nini baba haendi kazini? Kwa nini mama ndiye anatafuta? Rhoda anasema, lakini si tu kwa baba, hata kwa upande wa bibi pia, kwa babu pale. Babu naye ni mtu ambaye yuko nyumbani, mwenye sauti ni bibi, na huu upande mwingine kwa mama pia mwenye sauti ni mama. Ndio haya anatuambia mpendo rafiki anaitwa Rhoda. Nikapata nafasi, mipango yangu ikakamilika, na hatimaye mimi nikaelekea chuo. Lakini mawazo yangu wakati naondoka nawaza, baba yangu itakuwaje? Ndio, nampenda sana baba yangu, nampenda mno, hana shida na mtu, ni mzee ambaye mpole sana. Rhoda anasema kuna nyakati mama amebadilika mpaka naondoka naelekea chuo, nimeacha mama na baba, yani mama anamchapa baba makofi kabisa. Ndiyo, nayasema haya kutoka katika moyo wangu yakinipa uchungu. Baba anapigwa na mama kabisa, na ni wakati tu baba anazungumza. Wakati mwingine baba anamwambia mama, kila siku sokoni, hata leo Jumapili sokoni. Mbona mwanzo ulikuwa uendi sokoni Jumapili? Mama anamwambia tutakula nini? Huyu mtoto ushawahi kujua hata sketi yake anayovaa ya shule inashonwaje? Ushawahi kujua ada inalipwaje? Ha? Ushawahi kufikiria hata siku moja utaondoka kwenye hivi vibanda vya wakwe? Hujisikii vibaya we mwanaume, unakaa kwa wakwe na mtoto ashakuwa binti karibu kuolewa, unakaa kwa wakwe, alafu unaniambia eti naenda sokoni mpaka Jumapili. Mwanaume wewe kweli, yani hizo ndevu tu zipo hapo. Baba anapojibu basi mama anamnyoshia mkono, anampiga kibao. Oh, najisikia vibaya kweli, najisikia vibaya, sitaki kuona. Kwa nini haya yanatokea? Rhoda anasema nipo safarini naelekea chuo, lakini yote haya yananirudia. Babangu atakuweje? Ndio. Oh, time yangu imekimbia. Tena nisonge mbele kidogo, lakini naomba kwa leo mpendo rafiki ni kwamie hapa. Hatuwezi kumaliza simulizi yote leo leo kabisa kabisa. Naomba kesho nifike tena kwa ajili ya kuendelea hapa napokwama siku ya leo kabisa kabisa.